Zake umezilinda. Tafsiri yake nini? Amejuaje shetani kwamba nyumba ya Ayubu ilikuwa inalindwa na Mungu? Maana yake kuna siku shetani alijaribu kwenda kwenye nyumba ya Ayubu akakutana na ulinzi wa Mungu. Amejuaje shetani kwamba mali za Ayubu zilikuwa zinalindwa na Mungu? Maana yake kuna wakati shetani alijaribu kwenda kugusa mali za Ayubu akakutana na ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo nilisema, unaweza kuwa na bidii ya kazi lakini usifanikiwe mpaka uwe mtu wa vita, kwa sababu shetani anafanya vita sana na kazi za mikono yetu. Tukaona kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5 na kuendelea hapo. Petro anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha lakini hatujapata kitu. Unaweza ukafanya kazi ya kuchosha lakini usipate kitu. Unahitaji mkono wa Mungu pale kwenye kazi za mikono yako. Mungu azibarikie kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siwezi kurudia yote ambayo nimeyasema kwa ajili ya kuokoa muda, kwa sababu pia leo ninatamani sana tuanze maombi. Nilizungumza kushughulikia chanzo cha tatizo, roho inayofanya vita unapokaribia kupata na kuharibu kiti cha enzi cha shetani. Lakini leo nataka tena nikuonyeshe jambo lingine ambalo natamani tulishughulikie sasa, tuviunganishe kwa pamoja, alafu tuende kwenye maombi ya vita kupinga hayo katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla sijaenda kwenye jambo hilo, nimesikia tena mzigo wa kukwambia kitu hiki muhimu sana. Kabla hujaingia kwenye maombi ya vita, pengine kupiga roho fulani, kupiga jambo fulani, kupambana na jambo fulani, na hata kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, ukiwa nyumbani kufanya yale maombi ya vita, kuna jambo ambalo nasukumwa sana niseme nawe kabla sijakupa hilo jambo. Kwa hiyo nataka niliseme hili jambo, alafu ndio nikwambie kitu gani ambacho unapaswa kupambana nacho sana ili uweze kuona ushindi katika maisha yako. Sasa kabla sijasema hicho kitu, nataka nikupe angalizo. Kabla hujafanya maombi ya vita, hakikisha kwanza umejiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Hakikisha umejiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Na utanielewa tu vizuri. Unaweza ukasema, mchungaji unazungumza nini? Mimi nimeshaokoka, nimeshajiungamanisha. Utanielewa tu vizuri kwa nini nazungumza haya. Kwa sababu kuna watu ambao wamo makanisani wanasema wameokoka, lakini hawajajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna madhabahu zingine ambazo wanazitumikia. Kuna madhabahu zingine ambazo wanaziabudu, ingawa yuko kanisani. Utanielewa vizuri. Walikuwa wameandaa kongamano moja pale Arusha, wanaliita kongamano la maombi na maombezi. Wakawa wametangaza kwenye redio moja inaitwa Redio Safina. Wakazunguka na magari, wakaweka na vipeperushi, wakabandika. Watu walikuja wengi sana kwenye ile kongamano, wengi sana. Kati ya mambo ambayo yaliyokuwa yananiogopesha ni pamoja na hili. Mama mmoja ameolewa na mume wake karibu ya miaka 9, na mume wake wote wanasali pamoja kwenye kanisa la Kipentekoste. Unajua yule mama alivyokuwa ananieleza yale maneno, nilimuita mchungaji mwenyeji nikamwambia njoo usikilize uone vile ambavyo bado hatujahubiri Injili. Yeye alitokea kwenye makanisa fulani fulani ya Kipentekoste kabisa. Anasema mchungaji, katika miaka hii 9 Hatuna mtoto, lakini mimi mume wangu anapokuwa hayupo nyumbani huwa nikikaa namuona nyoka pembeni, nastuka anapotea. Ninapolala kitandani akiwa mume wangu hayupo, nalala usingizi, nikiamka naona nimelala na nyoka, alafu nastuka yule nyoka anaondoka. Anasema miaka hiyo 9 imekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Lakini anasema tulifunga ndoa kanisani. Alafu anazungumza kitu kingine, mume wangu ananishurutisha sana kwamba ili tupate mtoto ni lazima niende kwa wazazi wake nikajiungamanishe na madhabahu ya ukoo wao, ndipo nitazaa. Mama huyu anaongea kwa uchungu, yuko kanisani miaka mingi na amefunga ndoa humo, lakini kumbe mume wake kuna madhabahu nyingine anaitumikia, kuna madhabahu nyingine anaiabudu. Anaongea kwa uchungu, yule mama analia, ana mambo mawili makubwa. Anawaza atokeje kwenye hiyo ndoa, maana yuko kwenye pingu za ndoa. Lakini la pili, hana mtoto. Mume wake anamwambia ukitaka uzae twende kwa mama. Anasema siku moja wakafunga safari wakaenda kwa mama, mama wa mume wake. Mama yule akasema, sasa unisikilize, afadhali umekuja, jiungamanishe na madhabahu ya ukoo wetu. Huyu mume wako unayemuona huyu, nilikaa miaka mingi bila kuwa na mtoto, nikaenda kwenye madhabahu zile nikafanya 1 2 3, kwa hiyo nikampata huyu. Kwa hiyo pamoja na mengine yote, ukitaka uzae lazima ufanye kile nilichokifanya mimi. Anasema yule mama alizungumza karibia masaa 5 na yule mama mkwe, akakataa akarudi. Alivyorudi akaambiwa na mume wake, usimwambie mtu yoyote habari hizi, nitakuua. Amekuja kwa machozi, yuko kanisani lakini hajajiungamanisha na madhabahu ya Mungu. Kuna madhabahu zingine anazitumikia huko. Kama hujajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, hupaswi kufanya maombi ya vita. Maombi haya ya vita yanapiganwa na watu ambao wamejiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Jamani, Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema kujiungamanisha ni kuchukua vitu viwili na kukifanya kuwa kitu kimoja. Halafu nataka ufahamu vitu hivi vitatu tu kwa haraka. Fahamu kazi ya madhabahu katika ulimwengu wa roho. Nikupe tu kazi tatu muhimu sana ya madhabahu ya Mungu aliye hai katika ulimwengu wa roho. Moja, katika ulimwengu wa roho madhabahu ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visiletwe. Madhabahu katika ulimwengu wa roho ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visiletwe. Kijiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu aliye hai itatoa amri. Mambo fulani ambayo yalikuwa ni magumu kutokea kwenye maisha yako yakatokea kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya Mungu aliye hai inaweza ikazuia mambo fulani ambayo yalikuwa yanatakiwa kuja kwako yakazuiliwa. Ndio maana unaweza ukaona kwa nini nazungumza ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visiletwe. Unaweza ukaona wakati mwingine mtu kabisa kabisa, huyu mtu kuna madhabahu anayoitumikia mpaka unakuta kuna vitu fulani havitokei kwenye maisha yake. Kwa nini? Ile madhabahu imeamuru. La pili, madhabahu katika ulimwengu wa roho ni daraja.
Kutoka katika ulimwengu wa roho kwenda katika ulimwengu wa mwili ni daraja. Ukitaka kuona mambo yanatokea katika ulimwengu wa mwili huu, tunaposema ulimwengu wa roho tunamaanisha ulimwengu ule usioonekana. Na katika ulimwengu usioonekana ndio kunakopikwa kila kitu. Vinaandaliwa kila kitu kule, ndio vinakuja kwenye ulimwengu unaoonekana, yani ulimwengu wa mwili. Sasa mimi nataka nikupe mambo haya muhimu sana. Jambo la tatu litakalo kusaidia kufahamu kuhusu madhabahu. Madhabahu katika ulimwengu wa roho ndio inayoamua uishi maisha yapi. Madhabahu katika ulimwengu wa roho inaamua uishije. Inaamua. Ndio unaweza kukuta kuna bwana mmoja, mimi simtaji, nimekaa Mwanza kidogo, shuleni pale nimesoma soma Mwanza kidogo. Kuna bwana mmoja ana mabasi, simtaji, ana mabasi kabisa, mpaka leo ana mabasi. Wakati tunasoma tulikuwa tunaenda nyumbani kwake kuangalia TV. Nyumbani kwake yule baba hana viti vya kukalia, ingawa ana mabasi, na havai viatu, ni peku, ingawa ana mabasi. Sio kwamba hana hela ya kununua viatu. Ile madhabahu imeamua aishije. Ni tajiri kweli kweli, tajiri mkubwa, lakini muda wote yuko peku, anatembea peku, hana viatu. Na sisi tulikuwa tunaenda pale sebuleni kwake kuangalia TV, mnakaa kwenye mkeka chini, hakuna kiti, hakuna meza. Ile madhabahu imeamua. Sasa ni jambo la muhimu sana kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai ndio yenye nguvu, ndio inayoweza kupambana na madhabahu zingine. Sasa kuna namna ambazo nimeweka paka machache tu kwa haraka haraka, chache sana, namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Nimeweka mambo hapa machache muhimu sana. Jambo la kwanza nimeshalizungumza na sintalirudia sana. Namna ya kwanza ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai ni ibada. Fuatilia utaona wote waliojiungamanisha na madhabahu fulani wanaheshimu sana ibada. Ili nimeshalizungumza Zekaria 14:17 na Luka 4:5 nimeshalisema Jumatano. Na wakati nilikuwa na tafakari haya, ikaja andiko moja kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25. Nikawa na watafakari hawa kina Paulo na Sila. Alafu wakati niko hapo mchana wa leo niko nimekaa na watafakari akina Paulo na Sila, na watafakari na ile tukio lao zito. Wakati na tafakari kuna ujumbe ukaja. Ule ujumbe unasema hivi: kumfanyia Bwana ibada gerezani. Nikatulia, ukaja tena, nikarudia kusoma, ikaja tena, kumfanyia Bwana ibada gerezani. Nikaanza kutafakari sasa, kumfanyia Bwana ibada gerezani maana yake nini? Ndio Mungu akaanza kunipeleka taratibu kwamba hawa watu wameumizwa, wamepigwa kwenye miili yao, wameaibishwa kwa viwango vikubwa kwa kuvuliwa nguo, wamekamatwa masokoni, tena ni watumishi wa Mungu. Lakini pamoja na hayo yote wakapelekwa gerezani. Wamefika gerezani wakaanza ibada. Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Ulishawahi kusikia hapo?
Wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Mungu akaanza kunifundisha hapo, kwa nini kumfanyia Bwana ibada gerezani? Yaani umepigwa, umeumizwa, umeaibishwa, umetupwa gerezani. Ukiwa humo gerezani hujui utatoka lini, halafu uanze ibada. Tena sio ibada tu ya kawaida, uanze kumfanyia Bwana ibada kwa kumwimbia nyimbo za kumsifu. Halafu walipokuwa wanamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, Biblia inasema wakaanza kumuomba Mungu. Yaani huu mchana nikawa na tafakari, akaanza kunipitisha vitu, nikawa nasema Mungu nisaidie. Akawa anasema hawa watu hawakuangalia maumivu yao. Kuna mtu leo unaweza ukamuona ana bidii kanisani, ni kwa vile tu bado hajapita kwenye gereza fulani. Kuna mwingine akipita kwenye gereza fulani, labda gereza la magonjwa, labda gereza la kukataliwa, labda gereza kwenye ndoa yake, humuoni kanisani, humuoni kwenye huduma, anakuambia nina majaribu. Mungu akaniambia kumfanyia Bwana ibada gerezani. Ndio akaanza kunifafanulia, gereza ni mateso, gereza ni shida, gereza ni mapito. Lakini hawa watu hawakuangalia mapito, walichoangalia wamfanyie Bwana ibada. Kuna mambo tunaweza tukayakosa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa sababu kuna vitu tunaviangalia ambavyo tunajitahidi kujitetea kupitia hivyo. Kumbe Mungu anao watu ambao walipita kwenye mateso mazito, lakini hawakuacha kumfanyia Bwana ibada. Na unajua ngoja nitoe mfano kidogo. Bwana asifiwe sana. Ngoja nitafute mtu ambaye hawezi kukwazika. Njoo hapa mzee kidogo. Njoo, kuna mwingine unaweza ukamtolea mfano akakwazika kabisa. Asante sana. Njoo na ndugu yangu aliyevaa shati jeupe. Naona huna sura ya kukwazika kabisa. Simame hapa. Ngoja nikupe mfano huu. Kale kaneno wakamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Yaani Biblia haisemi tu wakamwimbia Mungu nyimbo. Akaongeza neno pale ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nyimbo za kumsifu. Yaani huyu mtu yuko kwenye majaribu mazito, halafu anamwimbia Mungu nyimbo za